Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalamu bila inqita'i ala nabiyyi rahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd. Bilhakika viko vyote viwili, ima maneno yasiwepo au yawe mengi, vyote vinawezekana. Ima tuwe na maneno mafupi au tuseme sana, yote yanawezekana. Maneno mafupi kutokana na hali tulizokuwa nazo, unashindwa kumweleza ambaye tumemkusanyikia hapa kuanzia wapi. Unaweza ukakosa maneno kwa sababu kila sekta mtu unaokusudia kumweleza amekamilika, na hili linawezekana kwa sababu rahmatullah alayhi Sheikh wetu Shekh Mgaza alikuwa ni mtu wa Mtume. Nikupeni mfano, kuna bwana mmoja alishika kalamu na karatasi, naye anakusudia kumtaja na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaishika kalamu yake, sasa kalamu za kizamani za kuminya, na ana karatasi nyeupe pepe, naye lengo amsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alishindwa. Nia anayo, nyenzo anazo, lakini wapi amtaje Mtume anzie, kashindwa. Kwa sababu gani? Kakuta kila anachotaka kukianzia kuna mwenziwe kishatangulia na kwa ukamilifu. Mfano, mwanadamu kiungo chake cha kwanza ni nywele. Sasa ngoja nianze kuzisifu nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kakuta watu washaeleza nywele za Mtume, laka sha'run muda'ajun bisawadin, laka sha'run muda'ajun bisawadin, wewe Mtume sallallahu ta'ala alayka wasallama una nywele zilizokolea weusi, sio nywele 50-50, haijulikani kinga au ya zeruzeru au ya kizungu au mvi, ni nywele nyeusi, mudaajun bisawadin. Basi labda nitaje macho yake. Kakuta mtu kashaeleza, laka ainun mukahalun la bikuhlin, una jicho lenye wanja, sio wanja wa kijiti. Kila anachotaka kukitaja kishatajwa. Unajua alimalizaje? Alisema wa ghayatul madhi fi ulaka ibtida'u laita shi'ri ma qalahu shu'ara'u walaita Muhammad.
صلوا على محمد.
Wa ghayatul madhi, na ukomo wa kukusifu na kukutaja wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi ulaka, katika sifa na maisha yako, ibtida'u ndio kuanza, yani kukoma ndio kuanza. Sasa laita shi'ri ma qala shu'ara, na mimi nimesema kama alivyosema wenzangu, salamu alaykum kakaji. Alifanya hivyo. Unashindwa wakati mwingine mtu kuanzia kumtaja, kumwanzia wapi? Hilo la kwanza. Lakini la pili la kwamba unaweza kusema sana, kwa sababu yule mtu anasemeka, anavyo vya kusemwa mbele za watu. Kuna watu namna mbili. Kuna mtu mwingine hata ukitaka kumweleza hujui uanzie wapi, kwa sababu hana. Faqidu shay'i la yu'ti, asokuwa nacho hana.
Hujui katika mahafali huyu mtu ni mtaji wapi, macho mote matobo matobo, hana ambalo ile afadhali angalau nilitaje mbele za watu. Kila utakaloanza tu kuzingua bana, alikuwa hivyo uongo. Tunajijua bali insanu ala nafsi. Kuna mtu anakuja full upande mmoja, full mwizi yeye, mwangalie mlevi yeye. Sasa huyu tulikuwa tunasoma naye ndio kazike bwana wewe. Unaona wapo watu wa hivi. Mtu kafa kwa kuchoma moto, lakini kabla ya kuchoma moto alifungwa. Kabla ya kufungwa tulimuona, sasa kafa. Kisha anasimama mtu ndugu yetu tulomkusanya watu, oh bwana una maneno. Lakini kuna mwingine kila utakachokigusa ndicho. Sheikh Mgaza rahmatullah alayhi, mimi nimemjua zamani sana, na nimemjua kwa sababu ya hali niliyokuwa nayo. Nakumbuka kabla sijaenda popote kupelekwa kusoma na wazee wangu, nilikuwa mimi nikisoma madrasa ya Mgaya, nasoma Sheikh Mgaza mimi alinijua kule, mimi mdogo, yeye mkubwa, na alinipenda tu kwa sababu ni mtoto wa Ustadh Alhadi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Tukaishi hivyo mpaka nimeanza kusafiri na kwenda narudi, mapenzi yakazidi, sikufichi wala hakuwa anasema kinafiki, alikuwa ananiambia Walidi, bwana wewe unajua nisaidie. Wachache watu wenye desturi hiyo. Na ushahidi, na nimekuja na mke wangu huko pale. Kila Ijumaa asubuhi huwa ananiuliza, unapanda wewe leo? Kwa miaka yote nikimwambia anapanda, anaacha msikiti wake anakuja kuswali Shangani. Nikimwambia sipandi mimi, haya. Haya, nani yuko hivi? Imamu hivyo bwana msikiti, na alikuwa akimsumbua, simama bwana wewe, taja watu wake. Na msumbua bwana, nitafutie imamu wa kunishikia. Mimi leo naenda kumsikiliza mwamba. Kati. Uongo. Anakuja anasikiliza khutba, akishamaliza haniagi, isipokuwa anaandika message, tutaonana ile siku yetu. Siku yetu unajua lini? Jumapili baada ya alasiri. Yuko mtu hapa jana kanipigia simu, ndio alikuwa akimleta dereva wake. Yuko. Nikimwambia naye asimame atasema mimi hapa. Kila Jumapili akijaliwa, kama hana jambo, baada ya swala ya alasiri nakuwa naye. Anakuja na hutuba yote. Anaambia ulisema hiki, ulisema hiki, hapa sijafahamu, hapa sijafahamu. Kang'walu kweli kweli. Anayo karatasi yake. Hapa sijaelewa, hapa napanga mara ya mwisho. Maana alikuwa na kawaida, akishamaliza anaondoka, ananipa 5,000 kila siku, 5,000 ananipa, anaondoka. Na anaitoa mbali ndani ya pensi huko. Maana inaonekana ilikuwa imewekwa maalum kwa ajili yangu. Mapenzi ya haikuwa juu juu tu, ndani ya unaona. Baada ya kunywa leo safari atatoka na laki. Ikitoka ile ile. Mungu amrehemu. Mungu amrehemu. Jumapili ya mwisho kukutana, kaja kutaka vitu viwili tu. Kuna hadithi nilisema pale inahusiana na mambo ya dua ya Mama Aisha. Kaniambia nimtajie ile vizuri tuiandike, kuna vitu hapo vimekaa vibaya. Alafu akanikumbusha maneno niliyosema mwaka huu Maulidi ya Manyema kuhusiana na mambo ya tabia njema. Ulisema kitu fulani na akataka nimtajie jina la yule mtu, nakumbuka. Nikafanya hivyo vitu. Sasa leo nimesikai sana na kitoga Neno hilo. Haya basi, katia fatha kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Butembo, nilikuwa naye pale, nikamwambia leo dua usinifanyie mimi, mfanyie huyu rafiki yangu, ana jambo lake. Akanyanyua mikono akamfanyia yule. Alipomaliza akatia mkono kule ndani kule, akatoa 5,000. Alipoitoa ile, mke wangu kaiona, yupo ndio kilichomleta. Akasema a leo riziki nini mleta? Maana riziki kuona sijui kasema mke wangu anambia leo Sheikh Mgaza macho kuona. Tukapambana, akaichukua yeye ile tano, maskini yule Butembo ndo akanipa mimi 5,000. Akaondoka Sheikh Mgaza, sikuonana naye tena. Baada ya kuonana naye tena. Sasa nionyeshe sehemu fupi ni kwamba mimi na yeye, yule mtu alikuwa ananipendaje mimi, sio kinafiki hiyo, hayo ni mapenzi ndani hapa mjini hapa tunapendana sana, lakini uongo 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 uongo. Na kila Ramadhani kuna tarehe maalumu ananiambia siku yetu kama kawaida, nakuja sawa bwana, nasema ninavyotaka mimi mpaka saa 5 Ramadhani, kisha watu ndo wanaswali tarawih. Kiondoka gari wanaacha, anipeleka yule bwana pale, ana nusu kuku. So uongo hiyo. Yule bwana alijitokeza kusema atafanya yeye, ndio yule pale. Sasa hiyo nitafanya mimi na wewe uendelee mitano tano, usio inaishia. Waislamu, nimalize kwa kusema hivi, tumempoteza mtu miongoni mwa watu. Hili ndio neno sasa. Tumempoteza mtu miongoni mwa watu. Kwa nini tunasema ni mtu? Mtu ni yule anayefanya kwa sababu ya watu. Hapo ndo tofauti ya mtu na nani sijui. Mtu ambaye unamuona maisha yake yote ni kwa ajili ya wenziwe, huyo ndio mtu. Siri siri, wakati mwingine wazi wazi, lakini yeye hamu yake ni manufaa ya wengine. Watu hawa ni wachache sana, wachache. Kila unayemuona kama analia, analia mama angu we, mama angu we. Hakuna mtu analia mama yako mzazi we. Sio mtu analia hivyo. Basi wako watu wachache, na ndio sifa ya Mtume Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sifa zake. Muona huko dhamiri kuna kafu kum kum. Laqad ja'akum rasulun, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Akaona nitapata tabu hizi kum kum kadha bil mu'minina raufur rahim, akakusanya. Umeelewa? Nani huyo? Mtume Muhammad. Laqad ja'akum, amekujieni nyie, hakuwajia watoto wake. Rasulun min anfusikum, mtu miongoni mwenu. Azizun alayhi ma anittum, linamtia tabu linawasumbua nyinyi. Harisun alaikum, anakupa na mafanikio yenu. Akaona tapata tabu. Bil mu'minina, mtu huyo kwa waumini wote ana sifa mbili za Mungu, raufun rahim. Mtu anayekwenda katika type hiyo, huyo ndo mtu, na ndio wanaofanikiwa na ndio wanaowataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama hadithi mashuhuri tunaisoma madrasa, idha mata ibnu adama inqata'a, yumu fa'ala wa infa'ala yanfa'ilu infi'alan. Idha mata ibnu adama, akifa mtu, hapa Mungu asema yoyote, inqata'a automatically, ndio hiyo inqata'a, Inqata'a automatically, hukatika amaluhu, utendaji wake.
Kitu kikubwa kwa binadamu ni kufanya kwake, sio pua yako, sio kanzu yako, sio nasabu yako. Mungu anatizama unafanya nini, unafanya kitu gani. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu sirwala ayyukum ahsanu. Mungu amekuumbeni ili atizame nani mzuri katika nyinyi matendo, sio kanzu. Mungu hana mpango na kanzu yako iliyokuwa kama dera, si wewe vaa utakavyovaa, vaa kanzu, lakini unafanya nini? Mungu ndo anatizama hapo. Sasa hii kazi ambayo Mungu ndo anafanya, anaitizama na anaipenda kwa mtu. Mtu akifa hawezi tena kufanya hiyo hiyo kazi inayopendwa na Mwenyezi Mungu, ila min thalath, isipokuwa vitu hivi vitizame hivyo vitu vitatu, utavikuta bado kumbe ni kazi aliyoifanya. Cha kwanza, sadaqatin jariya, alifanya kitu endelevu, sustainable, yani kitu ambacho bado kinaonekana kwa watu na kinawanufaisha. Hiki Mungu anakitizama, hakujifanyia yeye. Mtu akifanya sadaqatun jariya, maana yake kawafanyia watu. Sawa sawa. Kaamua nyumba hii kwa ajili ya mambo kadha kadha, nikiwa hai nimekufa, hii iendelee. Mungu hii anaitizama hii. Tupo hivyo, utawakuta watu wanaambiwa msikitini toa 1000 ya umeme, wanaondoka hawana, lakini wana majumba 50 50. Hana sadaka kunjari, yeye anajitizama yeye, lakini umeme wa msikiti unaanza kumtia dhiki. Hii Mungu anasema mimi natazama ile buku uliotoa msikitini, ndio sadaka kunjaria, umewafanyia watu. Cha pili, au ilmi au elimu ambayo itakuwa inaendelea kuwanufaisha watu. Umeona kitu gani hicho? Hakujifanyia yeye, kasomesha. Na Sheikh Mgaza kasomesha. Wengi waliokuja hapa ni wanafunzi wa Sheikh Mgaza. Mmoja cha mwana. Au waladin salih, au mtoto mwema alionyonya wema kutoka kwake, ambaye yad'u la, atakuwa anaendelea kufanyaje? Kumwombea. Kwa hiyo nimalize kwa kusema, ndugu zanguni, tumempoteza mtu miongoni mwa watu, japokuwa wengi hatukuliona hilo na hatukulijua, lakini tumempoteza mtu ambaye kwamba alikuwa akitufanyia na akitupenda sana, akitupenda sana, mapenzi ya kweli, sio ya uongo uongo. Kikubwa hana hata jungu, hata yapo binadamu anakuwa na vichanje chanje, lakini kama nilivyosema mwanzo, shekhe huyu hana hata jungu. Mimi simkumbuki hata mmoja mgomvi wake. Maanake mgomvi wa mtu utamjua kwa yeye, anakuja anakwambia mimi fulani bwana simpendi. Mimi hajawahi kuniambia mpendi mtu hata mmoja, sijawahi kukumbuka maisha aliyoishi naye kwamba fulani bwana unamuonaje? Kikubwa alikuwa akipenda mashehe. Tumepoteza mtu. Nini tufanye? Maalasafi shadidi, ndugu zanguni Waislamu, sisi tumekaa ni watu wa kujisahau. Hiyo ndio pointi ya mwisho, nakaa chini na naomba muizingatie sana hii sasa. Hii katikati hapa tumepoteza watu wengi, mbaya zaidi watu wafanyao, watu wanaofanya upande wetu sisi. Kwanza walikuwa wachache, na huo uchache wao ndio wanaondoka. Hivi katika jamii mashehe na wasiokuwa mashehe wengi wakina nani? Na ndio waliokufa sana hapa katikati. Dunia inabaki kwa uwepo wa shehe. Labda leo tuweke wazi, mwanachuoni akiwepo katika jamii, Mwenyezi Mungu anaitizama ile jamii kwa sababu ya huyu. Msikilize Mtume Muhammad anasema, la mautu alimi, La mautu qabilatin, la mautu kufa kabila zima letu la Wazaramu, kufa lote, ahwanu inda Allah, ni kitu cha kawaida kwa Mwenyezi Mungu, min mauti alimin, kuliko mwanachuoni mmoja tu kifo chake. Mwenyezi Mungu anasema kandamiza Wasambaa wote, Mungu hana wasiwasi. Lakini muumini shekhe huyu Mwenyezi Mungu kidogo hili hatari maneno ya Mtume Muhammad. Unajua kwa nini? Mshairi mmoja anasema walau anna alfa banin khalfahum hadimun kafa fakaifa bibanin khalfahu alfu hadimin. Anasema lau wajenzi 1000 wanajenga ukuta, nyuma yao kuna mtu mmoja tu anaubomoa ukuta ule, huyu anatosha kuharibia mipango yao. Wao wenyewe wapo ngapi? 1000. Huyu kashika sheko, huyu ana maji, huyu ana tofali, huyu ana sementi, huyu ana nini, wanajenga ukuta. Kila ukisimama anakuja mtu mmoja tu anapiga teke, anauvunja. Wao wenyewe wanajenga kule. Anasema huyu mtu mmoja anatosha kuwaharibia wale, mmoja tu anatosha. Fakaifa bibani, hali itakuwaje ikiwa mjenzi ni mmoja, khalfahu, nyuma ya mjenzi huyu kuna alfu hadimin, wavunjaji ni 1000. Hali inakuwaje? Nimeelewa hiyo ndio pointi ya kuzingatia. Wajenzi 1000 wanajenga wanachokijenga, wanaharibiwa plani na mvunjaji huyu mmoja. Vipi ikiwa wabomoaji ni 1000, mjenzi ni mmoja? Kuna maisha? Ndio hali tuliokuwa nayo hivi sasa. Mtaa huu kutoka kule mpaka kule kuna kifurufuru peke yake na bwana Mgaza, na yuko wapi sasa hivi Mgaza? Hadi Mata kabaki kifurufuru, anatosha kuvurugiwa mipango. Tuzindukeni, tuwe macho. Tumepoteza watu wengi na watu wafanyao ambao jamii inawahitaji, na Mwenyezi Mungu wale ndio wanabakisha dunia kwa uwepo wao. Kesho unasikia tu mtu mwingine anateremka, na dunia yenyewe kwa inatisha sasa hivi. Anasema alamul maniyati lilbariyati jarin ma hadhihi dunya bidari qarari bainama yura almar'u mukhbiran hatta yura khabara min al-akhbar. Anasema huyu mwingine kasharuka. Anasema matangazo ya kifo yashatangazwa sana, mtu akitoka tu katika tumbo la mamake anaambiwa hadhihi dunya bidari qararin, hii dunia sio nyumba ya kuishi milele, umekuja lakini utakufa. Bainama yura almar'u mukhbiran, leo anaonekana mtu anatoa habari, anaeleza kama hivi mimi nimesimama mwenyewe na damshi na mikrofoni, hata yura khabara min al-akhbar, inawezekana kesho ikawa habari yenyewe ndio mie. Unamjua Walidi? Asijui. Walidi yule kichaka? Simjui bwana wewe. Yule mtoto wa Samadi ndo nani? Yule kwa nikuwepo katika kiti maisha mjaza. Yule alisema alikuwa na koti la kuwazima. Yule yule. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hiyo kitu cha dunia kitu cha kawaida.
Sallu ala Muhammad.
Kitu cha kawaida. Sasa tazama anakufa nani? Nani kafa? Hilo ndio jambo. Hadithi imepokewa na Ibn Majah, ni katika hadithi sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia baada ya kuulizwa ilikuwaje wale watu wa Nabii Allah Daud walikuwa watu makini mpaka wakasifiwa ndani ya Qur'ani. Ilikuwaje watu wale teknolojia yao ilipanda, waliweza kukitumia chuma hata kwa mkono. Wale watu walikuwa wakipinda chuma kwa mkono, hawakuhitaji gesi wala nini. Wakitaka kuunganisha nondo mikono yao tu, wanajenga jumba refu, sio jambo dogo. Wa alanna lahu alhadid, Qur'an inasema tumemlainishia chuma Daudi na watu wake wote. Chuma anakoroga kwa mkono, chuma anakikata kwa mkono. Wanamuuliza Mtume Muhammad, walifanyaje wale watu wakafikia pale? Tayari mwenyewe anataka mkeka wake, anasema chukua ni wenyewe. Walifanyaje watu wale mpaka wakafikia?
Sallallahu alaihi wasallam kasema jawabu dogo tu sana, min hikmati ali Daud, katika ujanja na njia zilizowafanikisha watu wale wa Daud, vitu viwili. Cha kwanza, ayakuna almu'minu mudrikan lishanihi, kwamba muumini alikuwa akijua nafasi yake. Cha pili, aliman bizamanihi, alikuwa anajua wakati wake, yani anaishi zama zipi, lakini yeye ni nani? Sisi tumekosa kwanza kujitambua. Cha pili, zama hizi ni zipi, zinahitaji nini? Maisha ngazi zake tatu tu. Ngazi gani? Alkafaf walkifaya walkifaa. Ngazi tatu, hamna ya nne. Ima kafaf au kifaya au kifaa. Kafaf ni ile mtu unakula lakini hakikutoshi. Mwenyewe unatakiwa ule mara ngapi? Lakini unakula mara mbili au mara moja, wewe uko katika kafafu. Au kinakutosha, huna cha ziada. Ukipata mpunga wako mchana, asubuhi ukala maandazi yako, usiku ukala maharage, umepata mara tatu, lakini huna cha ziada hata cha kumpa. Na ngazi ya tatu ndio hiyo kifaa, na kutosha, na unaweza kufanyia mambo. Upo katika zama zipi? Nataka ujue. Sasa huko sitakwenda. Zama zetu zimegubikwa na uchache wa wataalamu wa dini yetu, na hao wachache waliokuwepo hao wameshughulishwa na dunia. Mtu anaamka asubuhi shekhe, lakini mbio yupo Kariakoo. Mimi naye rafiki yangu mmoja nikimtaka yeye kasoma simuwezi, lakini nikimtaka kuongea naye nimfuate Kariakoo shimoni kule kwenye nazi pale, tunaongea masala huko, anagonga gonga nazi, hii nyasi sijui. Mwanachuoni anakuwa hivyo, mwanachuoni hivyo ndio mwanachuoni. Umemsoma mwanachuoni gani muuza nazi? Waliuza nazi, lakini sio kwa staili hiyo, ndio full time. Sheikh Hassan bin Amiri alikuwa anafanya biashara, Sheikh Weshi, lakini alikuwa anafanya biashara ndio hivyo. Biashara imwezeshe kufanya kazi yake ya dawa. Alikuwa akiuza fulana za ndani na vikoi, sio Sheikh Weshi huyu hapa Sheikh babangu Hassan, lakini anauzia pale pale Dar es Salaam. Sio shekhe unatoka asubuhi mpaka jioni, ukirudi nyumbani umechanganyikiwa na grisi, pua yako haionekani. Alimu mimi tumeona kina Sheikh Muhammad Ayub asubuhi mpaka asubuhi kakaa pale pale, na anasema mimi nitakufa hapa na jeneza langu litaondoka hapa, na ndivyo ilivyokuwa. Zama tulizokuwa nazo ni zama za uchache wa wataalamu, na hao wataalamu wachache wameshughulishwa na dunia yao. Hiyo ndio point. Tunafanyaje? Itafika huko tunapokwenda zaidi ya hivi tulipokuwa, zaidi ya hivi. Unajua sasa hivi wazikaji ndio hao hao tu hapa mtaani. Mimi najua wazikaji wafiki wanane wanaosha maiti, na huenda hapa yuko hata mmoja, sababu wanakuwa wagonjwa, wanapona akisikia mtu kafa. Hao tena hawachagui maiti ya tajiri, watamuosha wao, watamzika wao, maskini, kwa sababu ndio wao wao. Mtaa mzima huu mimi sina kaumu hata Magomeni tu pale. Akifa mtu ndo anafuatwa mtu, bwana bwana uko tayari, ndio mwoshaji maiti bingwa huyo, fundi. Akifa huyo watu watatupwa. Sasa niwaambieni Waislamu, nikae chini, umefika wakati wa kumjenga mtu kabla ya kujenga nyumba yake. Ajengwe, namaliza na kung'uta. Tujengeni watu kabla ya kujenga makazi yao. Kama mjaeleweka, tumtengezeni mwenye kusujudu kabla ya kutengeza masjid. Yaani kuna asajid wal masjid. Kwa hiyo tumtengeze mwenye kusujudu kabla ya msikiti. Tumtengeneze mpitaji kabla ya barabara.
Misikiti. Tubadilisheni, tutoke huko, tutokeni huko. Bwana mmoja anasema abni alquluba wa ghairi yabni alqura wa shatanan baina alqulubi wa rijala. Sasa mimi kazi yangu baada ya kuulizwa, wewe vipi, mbona uchangamki? Watu wanatafuta pesa, wewe umekaa tu. Nasema naam. Watu wanajenga majumba, sawa. Abni alquluba, mimi natengeza nyoyo. Wa ghairi yabni alqura, ndugu zangu, watu wajenge miji, wajenge majumba, lakini anasema washatana baina alqulubi wa rijala. Kuna tofauti kubwa kati ya anayejenga moyo na anayejenga nyumba. Umeona hizi nyumba zetu? Unaona ile pale ndo duka ile. Geuka nyuma. Kabla hujafika kwa muuzaji lina grill. Nafikiri mapambo yale magrill kuogopa watu wasiibe. Ndio kakaa pale ndani kama jela. Yule akiondosha vile duka lile, akija asubuhi halina kitu. Ndio. Nyumba zote zina magrili. Huku simba aji, ni watu tu, tunaogopa watu. Na mtu asokuwa na uwezo wa grill kama nao utaalamu anakining'iniza kiilizi namna hii. Ning'iniza kichwa hapa sasa kwa la. Sasa watoto nao utaalamu wa hili kumning'iniza mjusi. Aondoki huyo, akiondoka mwenyewe leta. Kija mjusi. Allah. Abni alquluba wa ghairi ibni alqura. Mimi najenga nyoyo, wenzangu wacha wajenge barabara. Unaona hiyo barabara mpya ya mwendo kasi hiyo, kila siku ukipita asubuhi utakuta watu wanajenga. Maana yake nini? Jana kumeibiwa grill zile nini zile drainage, mifuniko ya drainage inaibiwa ile. Aibi mwanga, aibi simba, anaiba mtu. Sasa tufanye kazi ya kujenga watu wasiwe na desturi. Sisi tunajenga, wao wanabomoa. Na wanaofanya kazi hiyo ndio hawa kina Sheikh Mgaza wanaondoka. Sisi tunakuja tunakula mpunga, habari hatuna, tunaondoka. Tunakwenda sawa. Hatuna fikra za tukae tuitane, hali hii inakwenda, tunafanyaje? Sheikh Mgaza tumemkosa, Sheikh Kiwemile tumemkosa. Rudi nyuma, kila mwaka tunapoteza watu watatu wanne, kuanzia 2010 mpaka leo ni balaa, mashimo matupu. Tunabaki sisi wakina Walidi wenye macho makubwa, cha kufanya hatuna, na sisi tunaona hali ya kawaida. Tuondokeni Waislamu. Na nasema maneno haya kwa nyumbani kwa mwanachuoni aliyofanya kazi. Hiki changu mimi ndo kilio, huku ndo kulia, sio silii machozi, nalia kusema maneno haya kwamba natizama na ninapaona tunapokwenda. Juhudi sasa igeuzwe na huku, kama tunavyofanya juhudi katika mambo mengine. Kizungu tushajua sana, Kifaransa tushajua sana, lugha nyingine tusha kutengeza umeme, lakini Mungu anataka aabudiwe na sisi tuishi kwa namna alivyotuletea mitume. Yeye mwenyewe amejikaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta mitume 124,000. Sio idadi ndogo. Kwa sababu nini? Kutengeneza nyoyo zetu. Wa mwisho ndo Mtume Muhammad, na yeye anaulizwa, vipi unaondoka, atakuja nani naye ndo wa mwisho? Akasemaje? Alulamau, wanachuoni ndio warithi wangu. Sasa ndio hao warithi wanakwenda. Sisi hatuna hata wasiwasi, tunapiga mark time tu. Alulamau warathatul anbiya, Mtume anasema mimi nakwenda na waacha wanachuoni hao watakuja kufanya kazi. Wakimbilieni, tuwe nao karibu, tuwasaidie, tujue hali zao. Mathalan ishatokea jambo kama hili, hii nyumba tena itakuwa ipitwi tena. Tukiondoka hapa ndio halas, sio mwendo mzuri. Tupite tujue hali zao. Ameacha watoto, ameacha mjane, ameacha watu wengine wote. Vile ndivyo walivyokuwa watu masahaba wa Mtume Muhammad. Hadithi aliyoipata huyu bwana siku ya mwisho mpaka ndio inaniliza. Allah anaambia, hebu angalia hiyo juzi juzi na maulidi ya Manyema, si mbali sana. Hebu nikumbushe, nimetaja habari ya Abi Ayyub al-Ansari. Nilisema pale Manyema kwamba Abi Ayyub al-Ansari alikutwa na Marwan ibn al-Hakam amelalia kaburi la Mtume Muhammad, kalilalia hivi. Marwan alikuwa ni mtu mkali, na wakati ule fikra hizi za al-Wahabia zishaanza kutokeza. Akampiga piga, wewe atadiri ma tasna, unajua unachokifanya? Abi Ayyub akageuka akamtizama Marwan akamwambia, jitu nabiyya wa lam ati alhajara, nimemjia mtume hapa, Sikulijia jiwe mimi hapa, nimemjia hapa, sikulijia jiwe, sikujia kaburi, nimemjia. Na nikitoka hapa nitakwenda majumbani kwake. Marwan anatazama, anamwona ni Abi Ayyub al-Ansari, mwenyeji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyompokea nyumbani kwake wakati Mtume kahamia Madina. Alifikia nyumbani kwa nani? Abi Ayyub al-Ansari. Baadaye akahamia Uturuki, akafa kule, kazikwa huko. Lakini kabla, baada ya Mtume kufa, alikuja Madina. Anasema jitu nabia, nimemjia, walam ati alhajar, sikulijia jiwe. Sheikh Mgaza ananiambia nipe hii ulisema, hebu iandike vizuri, maana yake nini? Nikaisherehesha. Kumbe anaambia mimi karibu nitakufa, nijie nyumba yako, njoo pale upite pite. Jitu nabia walam ati alhajar. Siku chache Hamisa ananiambia bwana naumwa. Siku ya pili ananiambia kanipigia Sheikh Salum yule pale, bwana Mgaza tunaye. Ikanijia jitu nabia walam ati alhajar sami'tu ar-rasula sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tabku ala din in waliyahu ahluhu bal ibku ala dini in waliyahu ghayru ahlihi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.